Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa Kiislam popote pale ulipo duniani, hal tuhibbu an yujra laka alajru ba'da mautika wa anta fi qabrik? Je, unapenda kuendelea kupata thawabu baada ya kufa kwako hali ya kuwa umo ndani ya kaburi lako? Bas i'mal wahidatan min hadhihi as-sab'a in lam takun kullaha, jitahidi kufanya moja ya mambo haya saba ikiwa siyo yote saba. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sab'un yujra lil'abdi ajruhunna ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo saba yataendelea thawabu zake kumfikia mja baada ya kufa kwake, hali ya kuwa yumo ndani ya kaburi lake. Sikiliza sasa, jambo la kwanza Bwana Mtume anasema man allama ilman, mwenye kufundisha ilmu ataendelea kupata kadri ya ilmu aliyoifundisha itakaposambaa. Jambo la pili Mtume akasema au ajra nahran, au mwenye kupasua na kuendeleza mkondo wa maji au wa mto, mto ukafika mbali zaidi, watu wakafaidika na maji yake. Jambo la tatu Mtume anasema au hafara bi'ran, au mwenye kuchimba kisima, au mwenye kuchimba kisima, au gharasa nakhlan, au mwenye kupanda mtende au mti, watu wakafaidika na kivuli chake au hata matunda yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutaja jambo la sita, akasema au bana masjidan, au mwenye kujenga msikiti. Na akataja jambo la sita akasema au waratha mushafan, au mwenye kurithisha mashaf, yani amechapisha mashaf, akanunua mashaf, akaweka wakfu katika madaris na katika misikiti. Ataendelea kula thawabu baada ya kufa kwake pindi atakapokuwa katika kaburi lake. Jambo la mwisho Mtume akasema au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au akaacha mtoto mwema atakayemwombea baada ya kufa kwake. Haya ndiyo mambo saba, mpenzi mtazamaji: kufundisha ilmu, au kuendeleza mkondo wa maji mto, au kuchimba kisima, au kupanda mti, au kujenga msikiti, au kuchapisha na kununua na kugawa mashaf, na jambo la mwisho kuwa na mtoto mwema atakaye kuombea. Hadithi hii ameipokea Alimamu Ibn Hibban katika kitabu chake cha Al-Majruhin juzuu ya pili ukurasa 256. Hongereni popote pale mulipo, enyi mliojaaliwa kufanya mambo yote saba hayo au miongoni mwa mambo yote haya saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.